Officially commissioned.
Trade Cabinet Secretary Peter Munya has supported the government initiative to support local investments in Kenya. He was speaking in Laikipia where he showcased a few local talents investments.
Tatu, tatu itatosha.
Wakati nitatembea pande hii, gavana nipeleke nikaone kule zimewekwa.
Sasa
Mashini za ukulima na kama kulipea matingatinga kama zimeisha mabushes na vitu majembe majembe hivi, vitu kama hizo. Sasa ita improve our standards of work. Yeah.
So hii ni ile tunatengeneza NMC ama unatafuta kwengine wewe?
NMC inasaidia.
And so this is high.
You don't need to go anywhere. Make it at NMC. You see now in the machines, the CNC, hii ndio unachonga na hiyo machine ya the CNC machine in NMC, because this one, the tolerance of this has to be 1 over 10,000 of a millimeter. That is the only mistake you are allowed to make in the
This machine.
In that. So this machine itself, which is the machine to make machines, we can make it, and we make it at NMC.
Yes.
Where are you? Fine. But nyinyi mko na boot. Kwanza mimi niko na
Wewe kuja.
Jameni, tumetoka kwa locomotive, gari ya hapa Nyahururu. And that's why we are saying if you don't believe in yourself, then you have a psychological problem. Nobody can help you.
Thank you.
Yeah. Because our problem is
Minister, please stand. Please stand, Minister.
Traffic usigongwe. Hey. Hapa siku ya leo kuona ile kazi inafanyika hapa Laikipia kuhakikisha ya kwamba nchi yetu ina industrialize. Mimi nimepewa kazi ya kuhakikisha tuko na industries hapa Kenya, na naona hii kazi ni nzuri, tunahitaji tufanye kazi pamoja. Zile agencies zangu ziko Nairobi, nataka zije huku kufanya kazi. Kridi nataka waje wasaidie huyu. Hii kiatu unaona ni nzuri sana, inahitaji tu finishing nzuri ndio iweze kuingia kwa supermarket yoyote kwa dunia. You can see that the shoe is nice. Ile anahitaji ni vifaa ya kisasa ambayo itasaidia hii kiatu iwe inapendeza kwa macho, ingie kwa hizo supermarket zingine. Kwa hivyo tumesema hii itakuwa model center ya Laikipia. Tunataka tuanze hapa, tuhakikishe kila equipment ambayo inahitajika, kila machine ambayo inahitajika iko hapa. Then tutareplicate hii, tuanze kwa counties kwanza, 47 of them, then tuende kwa constituencies, but tunaanza hapa. Niko na MD wa Mzea hapa, MD wa Mzea, tunaanza hapa Laikipia because hawa Wameanza na wanaenda. We start with those who are ready, those who want to work, those who are already showing the way. Ile mambo ingine ya kuongea sana huko Nairobi tuache, tuanze kazi hapa. Vijana kama hawa aweze kuupscale kazi yake, aweze kuajiri vijana wengine. But Governor has made a very important point. Gentlemen, unless we believe in ourselves, shida ya Kenya, we think solutions are elsewhere. You know, that crisis, having doubts about your own ability, your own capacity to do things, nobody can solve that for you. Even if you hire how many World Bank consultants, they won't solve a psychological problem. Because we think and we believe, and it's a middle class problem, because this guy is not in the middle class. It's not an ordinary citizen problem. Problem yetu ni wasomi. That's where we have a problem. Because msomi yako Nairobi anafikiria solutions iko China, solutions iko sijui wapi, Japan, sijui wapi. The solutions are here. Tunaelewana? So we are not reinventing the wheel. Somebody is already doing some work. Can you use your technical skills to support him with the equipment, modern equipment that he requires, to standardize what he is producing, to patent it, link him with the market, where the market is, locally, regionally and abroad. Na tuko na project hiyo sahi ya SME capacity building and also export capability project. It is there already, we have done it. We now need to move from the boardroom to implementation, and we start here in Laikipia.
Thank you.
The Governor, I want to thank you. You are in this ministry. You started there, you are a pioneer. It's also good you are a pioneer now in the counties. So that the counties can see where we want to move. We stop the day-to-day small politics about who is striking, who is not striking. So what if they are striking or they are not striking? Can we, if we are saying we want to industrialize, what are we doing in practical terms to build capacity locally? Cottage industry. This is a cottage industry. This is a cottage industrial center. What Musea needs is give them the common user equipment and facility here so that all the artisans, wale wako kwa leather, wale wako kwa production machines, wale wako kwa nimeona hapo kuna garage repairing vehicles, common user facility here, because small people won't afford to buy those equipment. Then train them, support them, give them the technical skills they require, then they will upskill. That's where every country has started. We start with cottage industries, common user equipment and facility here. Tunafanya leather Kariakoo, but we want to move away from Kariakoo. Kariakoo karibu ianze. For the counties, tunaanza hapa Laikipia. Hapa tuko sahihi. Tuende namna hiyo. Sia hii iwe sawa kabisa, yeye mwenyewe aje hapa aone, asaidie vijana youth waanze kupata employment. Employment will come from work. Employment is not government giving you a job. That's where again we are stuck. Everybody thinks government will give you a job. Government has no industry. Employment is in production. Industries. We have to build those industries. Production. We have to sell. Produce, sell. Locally and abroad. That's how we create industries. Now, shida ile tuko naye pia, tukijaribu kuhakikisha vitu ile tunatoa hapa Kenya haitoki huko nje, ihakikishe huyo kijana hana kazi, tunapigwa. Sasa mimi najaribu kuhakikisha huyu kijana ametoa viatu aweze kununuliwa, na hakuna njia nyingine atanunuliwa hiyo viatu kama mimi nawacha viatu kama hiyo inaletwa hapa Cheap, inaletwa hapa, is dumped in the market.
Toke nje.
Sasa those purveyors of politics, those who sell day to day politics ambayo haina lengo ya kuenda mbele, Munya amefunga duka sijui nini. Then you come to realize some of them are actually those who are making noise. Many of them are involved in contraband trade. Ndio wanaongea kila siku kwa Inooro, kwa Soro, sijui Meru FM.
Sasa huyu kijana yeye atapata kazi siku gani? Atauza wapi? Huyu kijana wa Nyahururu huyu, na ameanza hapa, hajaenda mbali. Na kwa nini aende mbali? Soko iko hapa, lakini kama the market is flooded, even now, even if we assist him, where will he sell? And we are not saying don't bring products here. We are saying standards must be met. Local capacity must also be built. Because we can't continue exporting jobs outside. Tunaelewana? I know watu wa Nyahururu wanaelewa hii. Wale hawaelewi ni watu wengine huko juu.
Tuone factory, Waziri.
Wanaelewa. Asante.
But obviously we were very keen to see all the things that are being made in this cluster. Now, I know that many times you doubt the intentions of government and the things that we say we are doing. And we thought we'll bring you here to see the things that we are doing, because we are doing them. County government, national government. And I want to tell you that we work together. As the Constitution demands of us, although we are distinct, we are interdependent. We work together. And that is why the minister is here. And we have come to tell you, when we say we are industrializing Kenya, we mean business. Look at this shoe. Laikipia Nyati, made here in this cluster. Look at this vehicle, which we intend to ride to the stadium. It is made here. And that is why we are here, to tell you Kenyans, first of all, have confidence in yourselves, because it is true and we know it and we have seen it. You are capable of great things. So believe in yourselves. And we as government, our job is to assist you. We want this man, maker of this, not to make 5 boots or pairs of boots, but to make 50 million pairs of boots and sell everywhere in the world. And certainly, the minister and I will be putting our money where our mouth is, so we'll be buying a pair each. As government, I'll be buying 150 pairs of these shoes for the enforcement officers in this county, and I'm sure I'll buy many more. But today, I'm buying 150 for my officers, and I'm buying a pair for myself. At the stadium, we have 100 innovators, and the program, the Laikipia Innovation Program, between myself, ourselves as county government and the national government, all our agencies, and we have 22 different partners. KEBS to help us achieve standards, KIPI to help us protect our intellectual property, LCDA, Laikipia County Development Authority, to invest in our businesses, and so on. Dedan Kimathi University to assist us on the engineering side, Laikipia University to assist us on the business planning side. And we have 22 different agencies from county government and national government, and our intent is to support these people, these innovators of Laikipia, to do great things. And we have a lot of confidence with them, as you will see when we get to the stadium.
Sema ya kwamba ni penye county imetusupport na ikiendelea kutusupport hivyo, naweza kutengeneza nyingi na naweza ku create job, naweza kuajiri vijana wengi. Na hizi viatu kwa kweli nikiunda nyingi hata nitafutiwe soko, sababu challenge kubwa imekuwa ni capital na soko. Sasa vile serikali inatuunga mkono, najua tutaenda mbali kwa sababu capital na soko itapatikana.
Na ujumbe wako kwa vijana wengine?
Vijana naweza kualika wote waje tuwafundishe hii kazi kwa sababu inaweza kuwasaidia sana.
Unaitwa nani na mtu akitaka kununua hii kiatu ataenda wapi?
Ninaitwa Peter Mwangi Wathuta na ninaishi tu hapa Nyahururu na ninatengenezea tu hapa Nyahururu na hii kazi tunaita True Vine Leather Works. Na tuko hapa True Vine.
True Vine Leather Works.
Vine Leather Works.
Hii kiatu is how much?
2500.
Well done.
Na ni material gani unatumia ama unatoa wapi?
Ninatumia ngozi na hema. Ninachanganya ngozi na hema. Sole ndio tu ninanunua, hizi ninakatakata, ninashikanisha na ninatengeneza tu na manual na mikono.
Well done.